Mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini Noordin Haji amelalamikia kwamba mihimili mitatu ya serikali haishirikiani katika vita dhidi ya uhalifu. Haji sasa amekosoa mgongano wa maagizo ya bunge na mahakama ambayo yanatatiza shughuli za kuwachukulia wahalifu hatua za kisheria. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa kamili.
County headquarters are designated. So does it mean that when you now sit, like for instance in Kiambu, and you decide to sit in Ruiru, are you not going to be violating that County Governments Act? I think just for clarity purposes, because this is an issue that is intended to ensure that it advises jurisdictions. It helps us be able to show continuity in terms of service delivery to the people.
Governor can function from anywhere. They make decisions, they inspect projects, they have meetings, they do public participation from anywhere. But the office is that one which is the gazetted one.
Hatua ya naibu wa spika wa Seneti Kithure Kindiki ya kutupilia mbali hoja iliyowasilishwa na seneta wa Narok Ledama Olekina imemkera DPP Haji. Hoja hiyo ilikuwa ni ya kutaka manaibu wa magavana wapewe mamlaka ya utendaji wa magavana wakati magavana hawapo ofisini kwa sababu tofauti ikiwemo ya kesi mahakamani.
Mkono mwingine ambayo ni ya parliament ambaye haina hiyo nguvu ya kusema ama kuvunja hukumu ambayo imetolewa na koti imefanya hivyo. Kwa ajili gani? Tujiulize sisi wa Kenya, kwa ajili gani? Ni kwa ajili hawa watu wa mahakama pia wanafanya hivyo hivyo. Kwa hivyo hii itakuja kuvunja ile sheria ambayo imewekwa na constitution yetu.
Kufuatia uamuzi huo wa Seneti, Haji sasa anaona kwamba mvutano wa mihimili ya serikali ni tishio kwa sheria zilizopo dhidi ya uhalifu hasa ufisadi.
Inaonekana kuna mtindo fulani umeanza. Mtindo wenyewe ni kwamba kama mnavyojua sheria inavyosema, kila mkono wa serikali tuna mikono mitatu na kila mkono una uhuru wake, na haufai ama haifai kuingilia uhuru wa mkono mmoja ikiwa wewe umetoka kwa mkono mwingine.